Huyu kwa hii side ndio naona ako sawa. Huyu mda. Ni mhatari.
Evelyn trying to go to the body. Then come up with the 1-2 on top. Going to the body once again. Elizabeth putting a very come up with an uppercut on the left. Evelyn going to the body.
Watu hapo wawili ndio
Naambia huyu jamaa anakuwa na struggle sana, manake kuna njia inakaa moshi kabisa.
Wamoshi. Kama kwa Jamaica. Lakini sasa hivi usiku moja kwa kuna watu
Kama
Siwezi ingia sasa hivi.
mimi hapo ni kama sisi.
Umependa tu.
Ameitumia sana. Kwani yeye anatumia neti gani?
A right and a left from Akinyi. Evelyn responded to the flurry punches.
Acha kuhepa, acha kuhepa.
A right and a left again.
Hey!
Some combination from Elizabeth Akinyi. For the ladies, the rounds usually take 2 minutes. Ndio mshangae mbona imekuwa fupi.
Ha? Kuna ladies chukua 2 minutes.
Maji tu.
Napenda kwa Afrika.
Eh.
Hata ladies wanatoa 2 minutes. Lakini wako na 6 rounds. Kumbuka kuna 6 rounds bado.
Moja kalikuwa na kalikuwa niibia kofia.
Wajua mambo yao.
Mwamba akapigwa ngumi akaiachilia.
Nani? Nani?
Pale kwa
Oh, jamaa alikuwa kuchukua kofia. Alipigwa nguvu na OG ama na bodyguard wake.
bodyguard wake aliachilia hivi. Unachukuaje kofia msanii?
Na vile OG anakaa naked bila kofia.
For those who are watching us at home, Elizabeth Akinyi with the gladiator short, Evelyn Akinyi on the other hand with the black trunk.
Kama. Hizi vitu zinaenda.
Both boxers are sizing one another.
Wapi kwa platform gani? YouTube. Hapa tumetusumbua.
Ile ya jana nikasema Ilikuwa na
A right and a left from Elizabeth Akinyi. A right and a left once again from Elizabeth Akinyi. Evelyn goes to the body.
Lakini unaweza oa. Elizabeth anakaa mrembo.
hivi tukiweka asubuhi. Inaenda sana. Mbona asubuhi? Kwa hivyo usikose kurekodi baadaye. Itaenda asubuhi. Itaenda sana. Kwanza hiyo ladies hiyo.
Najua boxing ni tactics. Hata si kuna watu hapa kama mwili kubwa kubwa wamepigwa manokauti tukiwa hapa.
A right and a left from Elizabeth Akinyi.
Boxing si nguvu, ni tactics. Kuna jamaa pigwa knockout pale, jamaa mkubwa, ile si Ranger.
Evelyn with a very solid hand guard.
Alipigwa mbaya.
Jamaa kadogo bana, knockout.
Goes to the body with the right.
Ajua alipigwa kichwa ikachanganyikiwa. Akashindwa kuamka.
The referee tells them not to flinch.
Mwili iliamka, alafu mwili kichwa akakataa kuamka.
As I said, the ladies bout usually take
Ule jamaa brown lakini
Bana.
2 minutes per round.
Huyo msee ni jeshi.
Hii ni tactics.
Hebu angalia IG yake saa hii.
Ni jeshi.
Ni jeshi. Hebu angalia IG yake ni James utaona.
Tunaona Achieng yuko kona ya Elizabeth Akinyi, naye Shaka yuko kwa Evelyn Akinyi in the blue corner.
Aki na hii kitu akitrain. Hadi akitrain
For those Are watching us at home, Evelyn Akinyi is the one with the black trunk.
Lakini hii ni mbaya.
Elizabeth Akinyi on the other hand is the one with the gladiator socks, the white gladiator socks.
Kwa Obinna amebrand TV yake kabisa.
Ame?
Amebrand sana.
Hata sasa si YouTube ame brand, ni brand, ni yani ni it's more than YouTube sasa.
Yeah.
Ni yani ni brand sasa.
Vijana wako.
The referee is telling the second has to get out of the ring so that we can start the third round.
Wazi wazi. Elizabeth ako fiti mwanangu. Kashinda hivi. Lakini pia wanapigwa kitu kidogo. Pia hawa.
Hawa curtain raisers. In fact kuna curtain raisers walikuwa wameharibiwa gari. Na jamaa akapigwa knockout.
Wale pale sio nguvu ama mazoezi ni.
So hao wanakula, watu wanakula. Kwa nadhani kuna ticket, kuna ticket, nadhani kuna sponsorship.
Lakini kama unapewa mimi siwezi jiangusha, ni unapiga unang'ang'ana hadi kesho kutwa ufanye kesho.
Lakini Obinna by the time hiyo fight yote ikiisha kutoka chini kupiga hesabu zake. Sasa
Elizabeth going to the right to the stomach. A 1-2, a very good 1-2. Again, another 1-2 from you. And then Elizabeth
Hapo ukikosea upigwe ni
si mchezo. Ile sio jokes.
another 1-2, a very good 1-2 from Evelyn.
Lakini naangalia ngumi zote ndio hesabu ukiandika chini.
Again, another 1-2 from Evelyn.
Unajua kila ngumi ina point yake.
Haya.
Ngumi ya uso ina point tofauti, ngumi ya hapa ina point tofauti, ngumi ya tumbo.
Evelyn seems like he has come with a different strategy on this second round.
Umeumia?
Kila ngumi iko na point yake. Ukimpiga hapa hivi ina point tofauti na ukipiga tumbo. So wanaandika chini.
Anything that happens naandika.
Right and left and the right from Elizabeth Akinyi.
Kwa na cameraman wake huwa
And as I said, this is going to be a very technical fight. I don't know whether they're going to come up with a draw again.
anapendanga PR. Na si ati watu walikuwa wanapigana ati. Naambia Kasongo, I'm smelling the guy in hotel. Eh? Haiwezi kuja. Ati Kindiki. Sasa watu wamewekewa ni status. Kwa nini nadhani anapendanga pia, anaangaliaga vitu za PR.
Both boxers look energetic. Right and left and the right from Elizabeth Akinyi.
Kwa na cameraman wake huwa
And as I said, this is going to be a very technical fight. I don't know whether they're going to come up with a draw again.
anapendanga PR. Na si ati watu walikuwa wanapigana ati. Naambia Kasongo, I'm smelling the guy in hotel. Eh? Haiwezi kuja. Ati Kindiki. Sasa watu wamewekewa ni status. Kwa nini nadhani anapendanga PR, anaangaliaga vitu za
Very exciting round of matches. And in this super middleweight fight, hakuna mchezo. Well, well, well. Let's move it, let's move it, let's move it. Tunafuata sheria za boxing. The rest, and we're off again.
Nakwambia hapa hivi. Hii place kuna watu wengi hivi. Na ni makarao. Basi ni Ereke, nini GSU, si ndio? Hawa hapo.
Kwani mnasemaje sasa? Ai, dakika ndio inaisha.
Last 10 seconds remaining.
Imeisha.
Ameenda draw.
Well, pigieni maboxers makofi jamani. Munataka Majembe? Munangojea Majembe? Nani anangojea Mbavu Destroyer? Haya basi, wapigieni hawa dada wawili kwenye ring makofi tafadhali. A super middleweight fight between Elizabeth Akinyi and Evelyn Akinyi. Akinyi wawili wameamua kama mbaya ni mbaya. We'll be waiting for the judges' decision on this fight.
All